Bweti:
Biblia inasema hivi,
naye mulifuluma n'amaanyi,
nanyi mtapokea nguvu
Omwoyo bw'alimala okujja ku mmwe,
akiisha kuajilia Roho Mtakatifu,
munaabanga bajulirwa bange mu Yerusaalemi ne mu Buyudaaya bwonna ne mu Samaliya n'okutuusa ku nkomerero y'ensi.
mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Yuda yote na katika Samaria na hata mwisho wa nchi.
Nti muliweebwa amaanyi
Ukiwa pamoja, ukipokea nguvu za Mungu,
Omwoyo bw'alimala okukka ku mmwe,
Roho Mtakatifu anakuwa pamoja na wewe.
mugenda kubeera bajulirwa.
Unakuwa shahidi.
Kitegeeza ki?
Inamaanisha nini?
What does it mean?
Inamaanisha nini?
Kitegeeza nti awatali mwoyo
Kinachotakiwa kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
totambula kugenda.
Huwezi kwenda.
Omala kujjuzibwa
Ukiisha maliza kujazwa,
then n'olyoka ogenda.
basi unaweza kuondoka.
When you are filled with the Holy Spirit,
Ukisha kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu au Roho Mtakatifu, unaweza kuanza kwenda.
you start to go. When you are not filled with the Holy Spirit,
Usipojazwa nguvu za Roho Mtakatifu, tafadhali usiende kokote,
don't go anywhere. Because the Holy Spirit is the power of the Lord.
kwa sababu Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu.
The Holy Spirit is a leader.
Roho Mtakatifu ni kiongozi.
The Holy Spirit is the power.
Roho Mtakatifu ni nguvu.
So don't go when you are not filled with the Holy Spirit.
Usiende kabla hujajazwa Roho Mtakatifu au kama hujajazwa Roho Mtakatifu.
God told his disciples,
Yesu aliwaambia hawa watu, kaa kwenye hii nyumba
be in the house up you are filled with the Holy Spirit.
mpaka mtakapojazwa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Omwoyo Omutukuvu ono mukulu nnyo eri obulamu bw'Omukristaayo, eri obulamu bw'omuntu,
Roho Mtakatifu huyu ni mkubwa sana, ni mkuu sana, ni mkuu sana katika maisha ya mtu,
kubanga awatali ye
kwa sababu pasipo yeye
tewaba maanyi.
hatuwezi kuwa na nguvu.
Tosobola kuwangula Sitaani
Huwezi ukampinga shetani au kumwondoa shetani
awatali maanyi ga Mwoyo Mutukuvu.
kama hauna nguvu za Roho Mtakatifu.
Tulaba ng'Omwoyo ono Omutukuvu
Unapokuwa na Roho Mtakatifu,
yakka ku batume, yakka ku bayigirizwa ba Yesu
alikuja kule kwa mtume
ng'akabonero ak'omuliro.
kama nguvu ya, kama wingu la moto, kama lugha ya moto.
Kati buli lw'oyita Omwoyo wa Katonda
Kila anapokuja Roho Mtakatifu anakuwa moto.
oba oyita omuliro. Omuliro bwe gujja mu bulamu bwo,
Moto wa Roho wa Mungu unajaa ndani yako.
kitegeeza nti Omwoyo Omutukuvu bw'atuula mu ggwe
Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, unakuwa na moto.
oba n'omuliro. Omuliro gubeera mu ggwe.
Moto unakuwa ndani yako.
Omuliro bwe gubeera mu ggwe ogw'omwoyo,
Moto wake unapokuwa ndani yako, una uwezo wa kumpinga shetani, kwa sababu ndani yako kuna moto wa Roho Mtakatifu.
osobola okuwangula Sitaani, kubanga mu ggwe mulimu omuliro gw'omwoyo. Era buli lw'oyogera ng'omwoyo ali munda mu ggwe,
Kila mtu aliye na Roho Mtakatifu ndani yake akisema shetani toka hapa, shetani anaona moto unatoka,
n'ogamba Sitaani nti vaawo, Sitaani alaba omuliro gufubutuka, kubanga mu ggwe mulimu omuliro gw'Omwoyo Omutukuvu.
kwa sababu ndani yako kuna moto wa Mungu.
Olwaleero mu linnya lya Yesu tugenda kujjuzibwa amaanyi g'Omwoyo Omutukuvu.
Kwa jina la Yesu Kristo, unahitaji kutembea na nguvu za Mungu.
Tugenda kujjuzibwa amaanyi g'Omwoyo.
Unahitaji kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu kutoka kwa Roho Mtakatifu.
Tugenda kujjuzibwa ekisa ky'Omwoyo Omutukuvu. Tutambule nga tuliko omuliro.
Utembee ukiwa na moto.
Tutambule nga tuliko omuliro mu linnya lya Yesu.
Tutembee pamoja na jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Mungu asifiwe.
Mungu asifiwe.
Era Omwoyo Omutukuvu ono
Huyu Roho Mtakatifu huyu,
buli lw'obeera naye
kila aliye naye
okola ebintu bye batakusuubira kukola.
anaweza kufanya vitu ambavyo mtu wa kawaida hawezi kufanya.
Buli lw'obeera naye
Kila aliye na Roho Mtakatifu
okola ebintu abantu batakusuubira kukola.
anafanya vitu ambavyo watu wa kawaida hawawezi kufanya.
Nze ndabye amaanyi g'Omwoyo Omutukuvu
Napenda sana nguvu za Mungu, za Roho Mtakatifu.
nga gakolera mu bulamu bwange.
Nimeona kazi ya Mungu kwenye maisha yangu.
Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya. Ndabye amaanyi g'Omwoyo Omutukuvu
Nimeona nguvu za Roho Mtakatifu zikifanya kazi kwenye maisha yangu
nga gakolera mu bulamu bwange, ate nga gakolera ne mu bulamu bw'abantu abalala.
na zikitenda kazi kwenye maisha ya watu.
Nga bwe njogera, Katonda asinkana abantu
Nikamshukuru Mungu kwa sababu anazo nguvu, kwa ajili ya nguvu za Roho Mtakatifu.
olw'amaanyi g'Omwoyo Omutukuvu. Haleluya. Kati Yesu agamba abayigirizwa, mugenda kutambula mugende,
Haleluya. Yesu akawaambia wanafunzi wake, mnahitaji kutembea,
naye mwetaaga amaanyi g'Omwoyo Omutukuvu.
mnahitaji nguvu za Roho Mtakatifu.
Weetaaga Omwoyo Omutukuvu mu kusaba.
Unahitaji Roho Mtakatifu kwenye kuomba.
Abantu abamu basaba n'agamba, nze mpulira n'amaanyi gampeddemu ag'okusaba,
Watu wanaoomba, anasema nimeishiwa na nguvu za maombi, sina nguvu ya kuomba,
sirina maanyi gasaba, kubanga tasaba Mwoyo wa Katonda kukujjuza.
kwa sababu haombi Roho Mtakatifu amjaze.
Buli lw'otasaba Mwoyo wa Katonda kukujjuza,
Kila asiyeomba kujaza nguvu na Roho Mtakatifu, nguvu za kuomba zinaisha.
amaanyi ag'okusaba gakuggwako. Osabayo eddakiika 3, osabayo eddakiika 2.
Anaomba dakika 3, anaomba dakika 2.
Waliwo abantu abamu eyo ewaffe, waliwo abantu abamu eri ewaffe Uganda,
Kule kwa watu
basaba ne basaba eddakiika najja dakiika 2, dakiika 3.
wanaomba dakika kadhaa, dakika 2 nguvu zimeisha, dakika 3.
Naye bw'oba n'Omwoyo wa Katonda
Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu anakupa nguvu,
akwambaza amaanyi, n'osabira essaawa 4
unaweza ukaomba masaa mengi, unaweza kuomba bila kuchoka.
nga tosirise, nga tosirise, nga osaba essaawa 4, ssaawa 5.
Huwezi kuchoka, unaomba sana mno, masaa 5.
Haleluya, haleluya.
Amen, haleluya.
Waliwo ebiseera ebimu
Kwa wakati mwingine
nsobola okusabira essaawa 7
naweza kuomba masaa 7
nga siwummudde,
bila kuchoka.
nga ntandise n'ensaba,
Naendelea kuomba, naomba maombi masaa 7, naomba masaa hata 10, naomba hata masaa 5 au bila muda wote, masaa yote, na kukuja kufumbua macho
n'ensaba essaawa 7, n'ensaba essaawa 4, n'ensaba essaawa 5, naye nga sisirise. Ŋŋenda okugira bwe nti nga ndaba essaawa 7 ze naakamala
naona ni masaa 7 yamepita.
ne ŋŋamba, kibaddewo kitya?
Na kitu gani kinaweza kutokea?
Kibaddewo kitya?
Kitu gani kinaweza kutokea?
Naye nga amaanyi g'Omwoyo Omutukuvu
Nguvu za Roho Mtakatifu zinapotenda kazi ndani yangu, naondoka, utu wangu wa kale unaondoka.
gatudde ku bulamu bwange, nze ne nvaawo, Omwoyo Omutukuvu n'amaamira n'atandika okusaba.
Roho Mtakatifu anachukua nafasi, ananiwezesha kuomba.
Bassebo ne bannyabo,
Wa baba na mama,
njagala mutegeere kino:
mnahitaji kitu kimoja.
Katonda okuyita mu Mwoyo Omutukuvu
Mungu awajaze Roho Mtakatifu.
ayina amaanyi agakola byonna.
Anazo nguvu za kufanya kila kitu.
Njagala Omwoyo Omutukuvu abeere mukwano gwo.
Ninatamani Mungu awe ushirika na wewe, Roho Mtakatifu awe pamoja na wewe.
Njagala Omutukuvu abeere mukwano gwo.
Ninatamani Roho Mtakatifu awe rafiki yako.
Oyige okukozesa Omwoyo wa Katonda,
Ujifunze kumtumia Roho Mtakatifu.
oyige okutambula n'Omwoyo wa Katonda,
Utafute kutembea na Roho Mtakatifu.
oyige okwogera n'Omwoyo wa Katonda,
Ujifunze kuongea na Roho Mtakatifu.
kubanga ekyo bw'onaakikola
Kwa sababu kitu chochote unachofanya
ogenda kubanga obulamu bwo butambula bulungi olw'obulamu,
utakifanya kwa sababu kwenye maisha yako unazo nguvu za Roho Mtakatifu.
ebintu bigenda kukwanguyira.
Vitu vitakuwa vyepesi kwako.
Buli lw'obeera mukwano gw'Omwoyo Omutukuvu,
Utakuwa mfano kwa Roho Mtakatifu.
oba mukwano gwa Katonda.
Utakuwa mfano wa Mungu.
Buli lw'obeera mukwano gwa Katonda, obeera mukwano gwa Yesu.
Unapokuwa mfano kwa Mungu, utakapokuwa rafiki wa Mungu, utakuwa rafiki wa Roho Mtakatifu.
Haleluya,
Na ukiwa rafiki wa Roho Mtakatifu, utakuwa rafiki wa Mungu. Ndio maana mkwano ni urafiki.
haleluya, haleluya.
Haleluya.
Kati Omwoyo Omutukuvu mufuule mukwano gwo,
Unahitaji kujaa kuwa rafiki wa karibu,
kubanga oyo gwe baatulekera,
kwa sababu yeye ametuachia.
oyo gwe baatulekera,
Huyo ndo tumeachiwa.
oyo gwe baatulekera.
Huyo ndo tumeachiwa.
Ewaffe eyo waliyo abasamize
Huku kwetu wapo wanaomba. Kwetu kuna jamaa na kuna jamaa fulani au ndugu fulani
baali balinaanye ekkanisa,
walikuwa na mimi kule kanisani,
naye lunaku lumu baali bakuba eŋŋoma zaabwe,
Wakati mwingine walikuwa na ngoma zao,
nga basamira,
walikuwa wanapiga zile ngoma zao,
yes, nga bakola ebintu byabwe by'obusamize.
wanafanya mambo yao ya kitamaduni kule kwao.
Yes.
Walikuwa na ngoma zao za kitamaduni. Utaelewana.
Nange nenzira, nange neŋŋenda ne ntandika okusaba,
Na mimi nikaenda nikaanza kuomba pale.
ne mpita Omwoyo Omutukuvu,
Nikaita Roho Mtakatifu.
ne ŋŋamba, "Omwoyo Omutukuvu, genda okwate ku bantu abo,
Nikasema, Roho Mtakatifu, nenda ukashike kwa hao mioyo ya hao watu.
genda okwate ku bantu abo."
Nenda ukashike hao watu.
Ne ntandika okusaba, ne nsaba nga bwe bakuba eŋŋoma, nga basamira, bakola ebintu byabwe.
Nikaanza kuomba. Nikaomba. Nikaomba kwenye ngoma zao. Nikawaombea kwenye mambo yao wanayofanya.
Nange ne nsaba, nange ne nsaba, nange ne nsaba.
Na mimi nikaendelea kuomba. Na mimi nikaendelea kuomba. Na mimi nikaendelea kuomba.
Mba ndi awo, mba ndi awo, ne mpulira nga baleekaana,
Wakati nikiwa pale nikasikia kule wakipiga kelele, wanapiga kelele, yowe.
"Owe, owe, owe!" Bagamba, "Waliwo ebitukuba, waliwo ebitukuba."
Wanasema nani anatupiga, nani anatupiga, nani anatupiga?
Naye ng'Omwoyo wa Katonda yabalumbyeyo, yabalumbayo.
Kumbe Roho Mtakatifu alienda ndani yao akawavuruga, akawatawanya.
Tosaaga na maanyi ga Mwoyo Mutukuvu.
Uwezo ukamshinda Roho, nguvu za Roho Mtakatifu.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Abeewammwe abakyaganya okulokoka,
Watu wengine hawataki kuokoka.
sindikayo Omwoyo wa Katonda
Tuma nguvu za Roho Mtakatifu kwa wasiotaka kuokoka.
akuwe ku bulamu bwabwe mu linnya lya Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ojja kulaba nga abantu ba Yesu Kristo
Utasikia watu wanamkubali Yesu Kristo.
ewaffe baali basamize,
Kule kwetu walikuwa wamekataa.
era nga waliwo amasabo amanene ewaffe. There is a sorcerers in our home.
Kule kwetu walikuweko watu, jamii ya watu washirikina bila kubwa.
Aha, kakati ne tutandika okusaba, ne ŋŋamba, "Mukama, nze ndi mulokole, ate ndi musumba,
Tukaanza kuomba. Nikasema, Mungu, mimi nimeokoka. Tena ni mimi ni mchungaji.
ndi muweerezaawo.
Mimi ni mtumishi wako.
Kati abantu bange banaagendanga batya mu kyalo?
Kati ya watu wangu, watu wanaenda hivi kwenye kijiji,
Banaagendanga batya mu kyalo
wanaenda hivi kwenye kijiji,
nga ne basangayo ebintu ebyo?"
wanakuta vitu hivi vya kitamaduni, ushirikina na uchawi.
Ne nfukamira ne nsaba,
Nami nikaendelea kuomba, nikatuma Roho Mtakatifu, nikamwambia Mungu, unazo nguvu,
ne nsindika Omwoyo Omutukuvu, ne mugamba, "Mukama, olina amaanyi, era nsindika amaanyi g'ag'Omwoyo Omutukuvu
umenituma, umetuma nguvu za Roho Mtakatifu kwenye kijiji chetu,
mu kyalo kyewaffe, osisinkane bonna abali mu kyalo
ukamate wote walioko kwenye hiki kijiji, walioko kwenye hiki kijiji, uwaokoe.
abatuula mu ssabo, obalokole, n'essabo eryo ndiragira okuvaawo."
Ninaomba hivyo, ninajua watatoka huko.
Bassebo ne bannyabo, nze saaliyo,
Nilikuwa bado niko kule,
naye Omwoyo wa Katonda yagendayo.
na Roho Mtakatifu akaenda kule.
Omwoyo wa Katonda yagendayo.
Sikuwa kule, lakini Roho Mtakatifu alikuwa kule. Anasema mimi sikuwepo kule kwenye kijiji, lakini nilituma Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu akaenda kule kijijini kwetu.
Yes. Essabo ne likwata omuliro,
Bila ile jamii ikakamata moto,
essabo ne likwata omuliro, nga nze siriiyo, nga nze siriiyo.
ikakamata moto, na mimi sikuwepo kule.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Haleluya, haleluya, haleluya.
Mungu asifiwe.
Mungu asifiwe.
Kati bw'oba oyagala okulaba amaanyi ga Katonda,
Unapokuwa na nguvu za Mungu,
weetaaga okuba nga olina Omwoyo Omutukuvu.
unahitaji kuwa na Roho Mtakatifu.
Weetaaga okuba nga olina Omwoyo Omutukuvu.
Unahitaji kuwa na Roho Mtakatifu.
Omwoyo Omutukuvu bamufuna batya?
Roho Mtakatifu yuko hivi.
Ekisookera ddala, bw'oba onaaba n'Omwoyo Omutukuvu,
Kila kinachoendelea kinahitaji kuwa na Roho Mtakatifu.
olina okukwata ebiragiro bya Katonda.
Unahitaji kushika sheria za Mungu au amri za Mungu.
Olina okukwata ebiragiro bya Katonda.
Unahitaji kushika sheria za Mungu.
Omuntu yenna bw'aba nga tatambula bulungi ne Katonda,
Mtu yeyote asiyetambua uzuri wa Mungu
tasobola kufuna maanyi gano ag'Omwoyo Omutukuvu.
hawezi kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
Kitegeeza nti bw'olokoka,
Ni kitu gani kinaweza kutokea unapookoka?
bw'olokoka olina okulokokera ddala,
Unapookoka, unaokoka milele.
n'oleka byonna by'obadde okola,
Unaacha vitu vyote ulivyokuwa unafanya,
n'osalawo okutambula ne Yesu,
unachagua kutembea na Yesu. Haleluya.
n'oleka emize gy'obadde okola,
Acha tabia ulizokuwa unafanya,
n'osalawo okutambula ne Yesu.
unahitaji kutembea na Yesu.
Abamu balokoka
Watu waliookoka
naye ne basigaza emize gy'ewaabwe.
wakabaki na tabia zao.
Omanyi waliwo emize egirondoola,
Huwa kuna tabia zinazofuatilia.
emize gino nga gya bika,
Hizo tabia, zile ni tabia zinazotokana na familia, zinatoka kwenye familia zao.
nga ewammwe waliyo abanyiiga.
Huko ndani walikuweko watu labda wengine wabaya au wachawi,
Kati nga bwe bakunyiiza obusungu bwanguwa mangu okujja.
wanakuwa na hasira, pengine ni watu wenye kuwa na hasira kwenye hiyo familia.
Ate nga Bayibuli egamba nti obusungu tebukola butuukirivu.
Biblia inasema hasira haitendi vyema.
Kati bw'obanga oli muntu anyiiganyiiga,
Ukiwa mtu mwenye hasira hasira,
nga tosonyiwa,
usiyesamehe,
ekyo kikulemesa okufuna amaanyi gano.
hicho unapokuwa mtu mwenye hasira
Babitegedde?
usipoweza kusamehe, maanake ni kitu kinachokufanya ukose kutembea na hizi nguvu za Mungu.
They understand?
Yes.
Yeah. Are we together?
Yeah.
Okay. Kati wabaawo emize
Unapokuwa na zile tabia
egitambula n'abantu
zinazotembea na watu kwenye ile jamii,
nga giva mu families.
zinazotoka kwenye familia,
Kati buli lw'ogitambulamu ng'ozze no mu Yesu,
unapokuja kutembea na Yesu Kristo,
giremesa enkolagana yo ne Katonda.
kinachohitajika kufanya kazi pamoja na Mungu
Giremesa enkolagana yo ne Katonda.
kinakufanya ushindwe kutembea pamoja na Mungu.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Ate nga Katonda ayagala otambule naye bulungi,
Tembea pamoja na Mungu na Yesu vizuri, na Mungu vizuri,
osobole okukwata ku birungi bya Katonda.
huwezi ukakamata mema ya Mungu.
Eyo waffe waliyo abantu abamu
Kule kwetu kuna watu wa fulani ameokoka, ni mtu ameokoka,
nga yalokoka naye mwanatu ng'akyatambula n'abalenzi.
mtu anatembea kwenye tabia za uzinifu,
Kati ng'asigala atambula bubi,
bado anatembea vibaya huyu mtu,
nga atambula n'abalenzi,
bado anatembea na wapenzi wake, mawala zake,
nga bagezaako okukola omukwano nabo.
bado yuko na urafiki nao.
Kati ekyo kiremesa enkolagana yo ne Katonda.
Wakati hicho kinamfanya Mungu ashindwe kutembea na wewe.
Era mmwe baana mmwe mbalabula abawala n'ab'obulenzi,
Nilimshauri kuachana na hao watu, marafiki zake wabaya, wapenzi wake.
buli lw'oba nga otambula ne Katonda
Kila anayetembea pamoja na Mungu
ate n'oba nga okola omukwano n'omulenzi oba
akaendelea kuwa na urafiki na mawara zake au na mambo ya uasherati,
nga temuli bafumbo,
mnakuwa mmefunga pamoja, mnakuwa mmefungamanishwa pamoja.
nga temunnaba kufumbiriganwa, kyawula enkolagana yo ne Katonda, kikwawula mu nkolagana ne Katonda.
Kinachoweza kukutenganisha ni Mungu.
Are we together? Kikwawula ku Katonda
Kinachokuondoa Mungu, kinachomuondoa Mungu,
era kikuba amafuta go g'obadde olina
yale mafuta utakayokuwa nayo
gatandika okusalika,
yataanza kutawanya, kuondoa hizo tabia.
gatandika okuvaawo.
Yataanza mafuta yale ya Roho Mtakatifu yataanza kuondoka juu yako.
Bw'obanga obadde oweereza mu maanyi ag'enjawulo,
Wakati unapoendelea kuwa na hii nguvu ya Mungu,
otandika okuweereza nga tokyaweereza mu maanyi ga
wakati unahudumu katika nguvu za Roho Mtakatifu,
otandika okuba nga tokyaweereza mu maanyi ga.
hautaweza tena kutumika katika nguvu ya Mungu, si ndio? Maana yale mafuta yakiondoka juu yako, hautaweza tena kutembea na nguvu za Mungu au kutumika na nguvu za Mungu.
Wow. Yes. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naye bw'otambula bulungi ne Katonda,
Lakini unapotembea vizuri na Mungu,
amaanyi ga Katonda gabeerawo
nguvu za Mungu zinakuwa pamoja na wewe kwa jina la Yesu Kristo.
mu linnya lya Mukama waffe. Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Njagala kubagamba akawungeezi ka leero nti Katonda ali wamu naawe.
Nahitaji kuambia tokea jioni ya leo, Mungu yuko Kwa jina la Bwana.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Wiiki eno gye tulimu,
Katika hii nyakati tulizo nazo,
Katonda agenda kusumula obulamu bwaffe.
Mungu atakwenda kufanya jambo kwa watu, kwa maisha ya watu.
Katonda agenda kutuyamba.
Mungu atakwenda kutusaidia.
Manyi nti amaanyi g'omwoyo gali wamu naffe
Jua nguvu ya Mungu kwa kila mtu kwa jina la Yesu.
mu linnya lya Yesu. Ekisa kya Katonda weekiri
Neema ya Mungu ilipo,
okuyamba obulamu bwo,
msaada wa Mungu upo.
okuyamba obulamu bwo
Msaada wa Mungu utakuwepo kwa jina la Yesu.
mu linnya lya Yesu. Haleluya, haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Eddakiika eziddako, eddakiika eziddako tugenda kusisinkana amaanyi,
Dakika zinazokuja mbele hapa, dakika hizi tulizo nazo, tunakwenda kumsihi Mungu, tunakwenda kumwambia Mungu atujaze Roho Mtakatifu.
tugenda kusisinkana amaanyi g'omwoyo,